Karibu hapa. Ni furaha. Mambo vipi?
Umekuja tu msimu wa kwanza Singida tunapata top scorer.
Walianza walisema nina gundu, kumbe
Sisi hatujawahi kutoa top scorer kwenye ligi tangu tumeanza kucheza mpira. Umekuja na baraka zako kijana.
Mwanzo alisema umekuja na gundu
wakati tunapofunga fungwa. Amna, umekuja na baraka zako. Tumekuwa tumepata kiatu cha dhahabu. Mimi nachotamani na sio natamani, naomba mamlaka ile helikopta ikimaliza shughuli zake pale Dar es Salaam, sijui nani ni bingwa, sijapata matokeo, ije moja kwa moja, si hatuondoke, tunasubiri helikopta ije hapa Arusha, ije na kiatu chetu cha dhahabu cha Mosi Nduumwe.
Kabisa.
Amekuja kukipata kiatu chake hapa
Hivi na kiatu chenyewe kilikuwa kinazunguka. Kilikuwa kieleweki.
Kwa hiyo kile kiatu wakilete Arusha. Na sisi hatuondoki Arusha mpaka kiatu kije. Mosi akijaribu kinamtosha. Lakini kitamtosha, alhamdulillah, ni jambo.
Mimi ninachotaka kukwambia, tutafute fundi mapema, tushone suti zile tuzo siku usiku wa tuzo twende tumependeza kweli kweli.
Na msimu huu nasikia tuzo zitakuwepo.
Zitakuwepo.
Zitakuwepo. Hatuendi tena kama wageni waalikwa, tunaenda kwenda kuchukua tuzo mujarabu kabisa. Kuna watu wana mashaka mashaka na Mosi Nduumwe kufunga goli hat-trick nyingine. Alafu wewe hat-trick mbili si mchezo. Mosi uelekeo wake wa kufunga haujaanza leo. Wewe usiangalie mechi ukafikia Messi haikuwa rahisi hivyo. Mosi ameanza kufunga huko nyuma na tulikuwa tunaona ukuaji wake kila siku. Sasa usipomfunga Fountain Gate chuma tatu, chuma nne, tena hapa alikuwa anafunga hata tano, utamfunga nani? Kwa hiyo Mosi amekutana na Fountain Gate na alikuwa na shauku ya kuchukua kiatu, shauku yake ndio imemfanya ameweza kupata magoli matatu. Tunampongeza sana mchezaji wetu, ametutoa kimasomaso. Yaani unaona mechi kama ya leo unafungwa lakini unapata na faraja kwamba tuna kiatu, tuna top scorer. Lakini kweli mimi nimeumia pia kufungwa na Fountain Gate.
Tumefuzu. Pole sana. Mimi sijaumia kihivyo. Mimi nasubiria kupanda ndege.
Hawajawahi kutufunga Fountain Gate tangu wameshiriki ligi kuu. Hii ni mara ya kwanza wanaifunga Singida, na najua leo kambini kwao kutakuwa na sherehe Wameifunga Singida Black Stars.
kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, tunawapongeza, wamepambana sana katika uwanja wao wa nyumbani. Na mimi nasemaga kila siku hakuna mechi ngumu kama kucheza na timu ambayo ina hatihati ya kushuka daraja. Kwa hiyo leo wametumia nafasi vizuri, wamekuja determination kubwa, wamepata matokeo ya ushindi, tunawapongeza. Lakini sisi furaha yetu ipo kwenye kiatu. Kije hapa Arusha leo. Helikopta hapa si dakika 45 tu.
Bwana, nikushukuru sana. Huyo ni msemaji wetu Hussein Masanza. Nataka tu nikukumbushe kama hujamsikiliza vizuri. Siku yangu ya kwanza natua hapa niliambiwa nina gundu. Timu hii haiwezi kufika popote kwa sababu mimi nimetua. Lakini leo hii msemaji amekumbusha kwamba huu ndo msimu wetu wa kwanza Singida Black Stars tunatoa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26. Nina mambo mawili: kiatu mkononi, nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Tukutane msimu ujao. Mimi naitwa Pablo Mosi Nduwumwe Almas Koba kutokea Singida Black Stars. Usiku mwema.